Mlihitaji Rais William Ruto, nyinyi watu ya Meda, alikuwa hapo bila kuchelewa. Siku mlihitaji yeye kufanya mema, alikuwa hapo. Siku mlihitaji yeye kushikilia nyinyi, alikuwa hapo. Siku mlihitaji yeye amuinue, alikuwa hapo. Lakini siku yeye alikuwa kwa kona kabisa, alihitaji nyinyi, hamkuweko. Mlienda kwa wengine ambaye hawakuwa wamesimama na nyinyi. Sasa ndio hiyo maneno nimesikia mheshimiwa anaita fadhila. Fadhila. Sasa nyinyi, sijui Korani inasema nini, Biblia inasema mtu akikutendea mema pia umtendee nini? Sasa nyinyi ni watu ya Mungu. Waislamu ni watu wazuri. Huyu bosi yangu alitendea nyinyi mema. Kila siku mlimuita alifika. Nyinyi ilikuwaje? Kwani hamuna huruma? Waislamu, siku alihitaji nyinyi mkapiga kona. Sasa yeye hakulalamika kwangu, mimi ndio nimechunguza. Unajua mimi ni mtu ya kunusanusa maneno. Akaniambia hawa watu waambie ninawapenda, nitaendelea kuwapenda siku zangu zote kwa sababu wanatenda mambo ya Mungu